Ya, karibu tena katika stori yetu, stori inayokwenda kwa jina la The Pastor Commando. Ikiwa ni sehemu ya pili ya stori hii ya Pastor Commando. Tunakuja kuona Pastor Commando akiwa amefika maeneo ya jijini Dar es Salaam, akiwa hana kazi yoyote, akiwa bado anaenda kusumbuka na maisha katika jiji hili la Dar es Salaam. Karibu, ingia, ingia. Sukuma tu mlango, sukuma tu mlango, sukuma, sukuma, ingia, ingia, karibu, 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 Karibu.
Asante.
Asante. Shikamo bosi.
Hapana, haina shida, haina shida. Sema tu nikusaidie.
Shikamo bosi.
Una shida gani aise? Kuwa free, be free, be free, just be free. Sema nikusaidie.
Samahani, nimekuja kuomba kazi, naomba kazi hata kama ya kufagia tu. Hapa kazi hamna, labda jaribu kuzunguka kwenye ofisi nyingine kama unaweza ukafanikiwa kazi, lakini sisi hapa wafanyakazi tunao wa kutosha. Labda siku nyingine jaribu labda pengine kwenye ofisi nyingine unaweza ukafanikiwa, lakini Mungu yupo. Amini kama Mungu yupo, anaweza kukusaidia ukaweza kufanikiwa kupata kazi hata kwenye ofisi nyingine. Pastor Commando aliendelea kuzunguka huku na huku akitafuta kazi kiasi kwamba hakuweza kufanikiwa kwa siku nyingi sana. Siku ikapita, wiki ikapita, hatimaye mwezi ukaisha. Pastor Commando alikuwa hana uhakika wa kufanya chochote, hata alikuwa hana uhakika wa mkono kuingia kinywani. Pastor Commando aliendelea kujiuliza maswali mengi sana kwamba je, ni kwa nini mimi yamenikuta namna hii? Au mimi nimemtenda Mungu dhambi nyingi sana? Je, nina umuhimu gani sasa wa kuishi katika ulimwengu huu? Pastor Commando alizidi kuzunguka, alizunguka huku na huko, lakini hakuweza kufanikiwa kwa chochote. Kula, kulala ni shida. Hajui alale wapi, hajui ale nini, hajui avae nini. Zile nguo alizokuwa ametoka nazo nyumbani kwao kule kijijini ndizo hizo alizoendea nazo, na hatimaye sasa hakuna kubadilisha, hakuna kuzifua, na alianza kutoa harufu, kitu kilichompelekea sasa kuanza kutengwa hata na wale watu aliokuwa anakaa nao karibu nao.
Aisee, huyu jamaa mbona siku hizi kama anatoa harufu sana hivi, ana shida gani eti?
Hapo kapigwa
Afui nguo jamaa. Huyo afui nguo, huyo mchafu kuoga huyu jamani, noma sana.
Alifui nguo yule
Mimi namjua huyo. Yaani unajua mimi hata simuelewi yani hadi harufu.
Pastor Commando aliamua sasa, kwa kuwa maisha yalikuwa ni magumu, ikamlazimu kwenda kuanza kuokota vitu vya jalalani. Wananyang'anyana na mbwa chakula kile ambacho gari za taka zinakuja kumwaga, ndivyo yeye anapapasa na kutafuta chochote kitu ambacho anaweza akakipata kwa ajili ya kula.
Wewe sogea huko bana, sogea huko bana. Mi hii hapa mimi ya kwangu, hii riziki ni ya wote hii. Hebu sogea huko, mambo ni vipi nyinyi? Nyinyi mambo unataka mniletee kitu gani tena? Hebu sogea huko bana, wewe hebu sogea huko bana. Hebu mkate, mkate wewe, yani mkate umekuwa mzuri sana huu. Mwenyezi Mungu na mimi nisaidie nipate angalau kushiba kama wengine wanavyoshiba. Mimi tu yani ndo nakuwa nahangaika namna hii, Mwenyezi Mungu. Kama hivi Mungu, wewe Mungu unajua maisha yangu jinsi yalivyo. Wewe Mungu unajua mimi mwenyewe napambana. Lakini nimepambana ndio hivyo, maisha yamekuwa magumu, sijafanikiwa kwa chochote.
Siku kadhaa zikapita, wiki kadhaa zikapita, mwezi ukapita, mwaka mzima ukapita. Pastor Commando maisha yake yakawa bado hamna chochote. Pastor Commando aliamua kujiunga tena na vikundi vile vya uhalifu. Aliamua kujiunga na makundi ya uhalifu ambayo yalimfanya yeye kuwa ni mtu mmoja kukumbushia vile vitu alivyokuwa akivifanya zamani. Lakini bado huku alikutana na wababe wa mjini ambao wanalijua jiji la Dar es Salaam. Siku moja Pastor Commando akiwa katika kukimbizana, akiwa katika kutafuta riziki katika kazi yake hiyo ya wizi, ilikuwa ni changamoto kwake na wale vijana aliokuwa nao. Basi aliweza kumwibia dada mmoja tena ambaye alikuwa ameshuka katika gari katika stendi maarufu inayokwenda kwa jina la Magufuli.
Basi hapo vijana, mwenye petroli, mwenye tairi, mwenye jiwe, mwenye kila kitu, basi walianza kufukuza PASTOR KOMANDO maarufu kama Mr. Minelo. Basi Mr. Minelo alikimbia sana, lakini hakufanikiwa.
Kamata mwizi huyo, kamata mwizi huyo, kamata
Oya, kamata mwizi huyo, huyo.
Mwizi, kamata kamata huyo, jamani, kamata mwizi huyo, kamwibia jamani, kamata mwizi huyo, kamata mwizi huyo, kamata mwizi huyo, mwizi, kamata
huyo, kamata huyo, huyo, leta mafuta hayo, kamata mwizi, kamata huyo, jamani, kamata mwizi huyo, kamuibia, jamani, kamata mwizi huyo, mwizi, kamata mwizi huyo, jamani, kamata mwizi huyo, kamuibia, jamani, kamata mwizi huyo, kamata mwizi
jamani, mwizi,
Amepita kwa huku, amepita kwa huku.
huyo, jamani, mwizi, jamani, mwizi, aise, wengine
Huyu kapita kwa huku, pita kwa huku hivi. Kapita kwa huku, kamata huyu.
Wananchi wenye hasira kali walifukuza sana, walimfukuza we, na hatimaye akawekwa chini ya ulinzi na wananchi wenye hasira kali.
Kamata huyu, yani huyu itakuwa, yani huyu kamata huyu, yani huyu
Pastor
aise, huyu anamuibiaje jamani, huyu hivi mpaka siku hizi mtu anakuwa anaiba mpaka siku hizi mtu anakuwa anaiba anipandisha hasira huyu, anipandisha hasira kabisa huyu
itakuwa, yani huyu kuchinja kabisa. Huyu moto tu huyu. Hasira kabisa huyu yani.
Komando maarufu kama Mr.
yani.
Minelo alipokea kichapo cha kutosha, na bahati nzuri au bahati mbaya polisi wakafanikiwa kufika eneo lile haraka.
Yaani sisi hatuogopi polisi, hatuogopi nini?
Yaani hapa polisi nini hapa?
Yaani hapa hatuogopi yote hapa. Sisi hatuogopi yote.
Huyu mwanaume mnakuja kufanya nini hapa?
Wewe kama polisi mnafunga mfano, piga huyo ndio mnafunga sisi,
Mimi natoa mfano, polisi
PASTOR KOMANDO alikuwa amechakaa kwa kichapo cha wananchi ambacho amekipata kutokana na kumwibia yule mtu.
hatuangalii sisi. Katuibia mwizi mpaka leo itakuwa afe tu.
Kazi ya wizi ambayo ilimsababisha mwanzo kunusurika kufa, tena inataka kumpeleka kule alikotaka kwenda katika kipindi cha kwanza. PASTOR KOMANDO anafikishwa katika kituo cha polisi ambacho ndiyo ilikuwa ponapona yake kutoka katika mikono ya wananchi wenye hasira kali.
Alo, shika chini, shika chini nakwambia, shika chini. Nitakutia adabu. Shika chini. Wewe aliyekwambia wewe unaiba nani? Nakwambia shika chini. Shika chini. I say afande Steve mfungia selo huyu. Ndio afande. Huyu akishakula drill ya kutosha itakuwa afungiwe selo. Ndio afande, ndio afande, nitafanya hivyo afande.
Basi polisi walipomhoji PASTOR KOMANDO wakamwambia kwamba inatakiwa aondoke, ahame katika lile eneo kwa msaada waliompatia kutokana na kumponya na kipigo cha raia. Basi PASTOR KOMANDO ikabidi aanze maisha mapya kutoka jiji la Dar es Salaam maeneo ya Mbezi mpaka kuelekea maeneo ya Posta. Huko ndiko alikoanza tena maisha mengine mapya. PASTOR KOMANDO alizidi kuzunguka sana katika maeneo ya Posta huku akienda kutafuta kazi, lakini bado ikawa ni ngumu. Basi PASTOR KOMANDO aliweza kuingia maeneo ya feri jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo alipopata angalau kazi ya uvuvi wa samaki katika boti mojawapo za wavuvi. PASTOR KOMANDO aliendelea na hiyo kazi ya uvuvi, lakini watu waliokuwa nikifanya nao kazi walikuwa bado hawamwamini PASTOR KOMANDO kwa sababu waliona ni mtu fulani ambaye haeleweki, ambaye anaonekana kama ni mtu mmoja wa mchongo. Lakini PASTOR KOMANDO aliendelea kuvumilia, aliendelea kufanya kazi. Wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi pamoja na PASTOR KOMANDO maarufu kama Mr. Minelo walichonga dili kumuondoa duniani PASTOR KOMANDO maarufu kama Mr. Minelo kutokana na wivu waliokuwa nao kwa kazi aliyokuwa akiendelea kufanya kazi hiyo Mr. Minelo. Siku moja Mr. Minelo akiwa katika uvuvi na wenzie katika boti moja kubwa kabisa katika bahari ya Hindi, PASTOR KOMANDO aliweza kuvamiwa na wale wenzie ambao alikuwa nao katika ile boti.
Yaani nyie mnampenda. Yaani mimi ndo hata simpendi kwa sababu yani ametuibia sana huyu.
Mimi huyu hata simkubali hata mie. Yaani anajikuta kama ndo yule mtu anayejua kila kitu.
Yaani katuibia sana.
Mie hata simkubali ahe.
Basi waliweza kumpindua na kumtupa kwenye maji, lakini bahati nzuri PASTOR KOMANDO alikuwa ni mzoefu wa kuogelea. Basi aliogelea na hatimaye kutoka nje ya yale maji katika bahari ile ya Hindi. Alijiuliza sana maswali mengi kwamba je, mimi ni mtu wa kuishi au mimi ni mtu wa kufariki? Maana kila ninalolifanya kwangu imekuwa ni changamoto na mtego mkubwa sana kwangu. Je, Mwenyezi Mungu amepanga mimi kuishi namna hii? Ah, aisee. Yaani mimi kila ninalolifanya linafeli. Yaani mimi sijui hata nifanye nini aisee. Yaani maana kila ninalolifanya mimi linafeli tu. Nimejaribu kufanya kazi kule ndo hivyo, nimejaribu kufanya hivi ndo hivyo. Wako wavuvi wenzangu na watu walikuwa wanafanya nao kazi wanataka kuniua. La, aisee.
Na mkosi gani mimi au ndo na nyota ya punda aisee?
Pastor Komando aliondoka katika maeneo ya feri jijini Dar es Salaam na kuelekea mpaka maeneo ya Mikocheni. Alipofika Mikocheni jijini Dar es Salaam, Pastor Komando aliendelea kutafuta kazi. Basi aliweza kupewa kazi katika ofisi mojawapo katika library, awe anafanya usafi pale ili mradi apate kitu chochote chakula. Kadri siku zinavyoenda, aliweza kupata kazi tena sehemu nyingine katika maeneo ya kufanya kazi vizuri kabisa. Pastor Komando aliweza kuondoka na kuelekea maeneo ya Buguruni, tena alifanya kazi katika ofisi fulani kufanya usafi na hatimaye mambo mengine yakaendelea. Siku kadhaa zikapita, Pastor Komando akawa ni mtu fulani ambaye kidogo anajulikana, lakini aliendelea kufanya kazi hapo. Baada ya siku kadhaa, Pastor Komando aliweza kufanya vitu vingi vya maendeleo, lakini bado alikuwa ni mtu wa chini ambaye bado hajafanikiwa kupata kipato kinachoeleweka. Basi siku moja akakuta kuna tangazo moja ambalo lilikuwa linawataka watu kufanya kazi. Basi alijaribu kuomba kazi lakini hakufanikiwa. Pastor Komando alienda kuzunguka huku na huku huku akitafuta kazi, lakini bado hakuweza kufanikiwa tena. Lakini kutokana na alikuwa ni mtu ambaye amelizoea kidogo jiji la Dar es Salaam, aliweza kuzunguka huku na huku huku akijipatia kipato. Miaka kadhaa ikapita, siku kadhaa zikapita. Pastor Komando akiwa amekaa hapa anakumbuka jinsi maisha ya kule alikotoka kule kijijini jinsi kulivyokuwa.
Kijana wangu, kamwe usicheze na hisia za mwanamke. Usimfanye akupende ikiwa huna nia ya kumpenda. Mwanamke sio kitu cha kutamaniwa bali ni hazina ya kugundua. Ni ua ambayo lazima tuikaribishe kwa heshima ili kuhisi marashi yake. Mwanaume hutoa mbegu, mwanamke hutoa uhai. Mwanamke hutoa mwili wake, uzuri wake, huvuka bonde la mauti kwa maumivu yasiyoelezeka ili kutoa uhai. Mwanamke ni kiumbe kitakatifu anayestahili kuheshimiwa. Mwanaume amezaliwa na mwanamke, analelewa na mwanamke, anakuwa na mwanamke, anampenda mwanamke, anaoa mwanamke.
Najiuliza sana maswali. Je, Mungu ni njia ambayo ulipanga mimi kupita au ni maisha gani ambayo Mungu ulitamani mimi nipite? Aliendelea kujiuliza sana maswali mengi Pastor Komando, lakini bado aisee, ina maana kila mtu anapitia maisha kama niliyopitia mimi namna hii. Namkumbuka sana mama yangu alichokuwa amekisema, yaani namkumbuka sana, lakini haya maisha haya yani one day yes tutafika tu huko kunakotakiwa tufike. Basi Pastor Komando alipokuwa akitoka kazini alikutana na mambo mengi sana njiani. Alipokuwa akiendelea kuyafikiria hayo mambo, basi alipokuwa akivuka barabara bila kuangalia huku na huku, ghafla gari lilikuja ikamchukua. Alipata
Jamani pole, jamani pole, jamani kapata ajali jamani,
Pole bwana, yani usilie bwana,
ajali iliyo
mpeleke hospitali
ukilia na
mbaya sana na kumfanya alale kitandani.
jamani bwana, utakuwa unatuongezea wenzio.
Usikose mwendelezo sehemu ya tatu katika sehemu hii, stori inayokwenda kwa jina la The Pastor Komando. Je, ni nini kitakachotokea kwa Pastor Komando?
Nifanane na wewe Yesu. Samueli Msigala.
Je, Pastor Komando atakufa? Je, ndugu zake watakuja kumuona? Je, huku aliko jijini Dar es Salaam ndugu yake ni nani? Je, atapata wapi fedha kwa ajili ya matibabu? Je, itakuweje maisha yake huyu Pastor Komando ambaye kwanza kipato chake ni cha chini kabisa, alafu ni mtu ambaye ni mgeni katika jiji hili la Dar es Salaam? Usikose katika sehemu ya tatu. Mimi ni msimulizi wako Samueli Msigala. Unaweza ukanipata YouTube kwa jina la Samueli Msigala. Unaweza ukanipata kwa TikTok kwa jina la Mr. Minelo. Lakini pia unaweza ukatupata WhatsApp kwa namba 07 10 45 98 09. Asante na Mwenyezi Mungu akubariki.
Nifanane nawe.